Mwanangu Nyambura,
Be mama.
nina furaha mwanangu,
Mhm.
nina furaha mno katika nafsi yangu. Nimekuletea taarifa.
Mhm.
Mkwelimu wangu Chacha ameshatoa kila kitu, yaani amefuata mila na desturi za kijiji, yaani ametoa mahali yote, amenunua sufuria langu kubwa, ameniletea, ambalo mimi nitakuwa na mimi natumia. Jamani, nikienda huku nikiangalia namuona kama vile nimemwona mkwelima wangu. Sasa naomba unipe taarifa, niwaambie ni lini utaenda.
Yaani mama bwana naye. Sasa mama, mbona haraka haraka hivi? Yeye alikuja kujitambulisha na kila kitu ametoa. Sasa niache na mimi nifikirie au nijipange. Eh? Hata mwezi. Ikishindikana hata wiki. Sasa niende haraka haraka jamani mama.
Ni kweli, lakini inatakiwa tuwape taarifa na wenyewe wakajipange, kwa sababu hata kule kwao wanafanya sherehe ya kukuijia huku. Sherehe hapa kijijini lazima ifanyiwe, ni lazima kabisa, na ndio maana nimekuja kukuuliza tupate sasa muda, kama atatupa mwezi au wiki mbili, ualike rafiki zako watakao kusindikiza, na sisi twende kule tukauze hata kang'ombe kamoja, tukuhemelee nguo, sanduku, uende kwa shangwe na vigelegele. Na mimi nimepata mkwelima.
Eh? Kwa heshima.
Unaona?
Na mimi naenda kuwa mke wa mtendaji. Naitwa mama mtendaji, sio Nyambura. Yaani mama naye bwana.
Ila mwanangu unanifurahisha kwa kweli.
Sio nakufurahisha mama, inatakiwa ni yani sherehe iwe kubwa. Yaani ni tuifanyie maandalizi. Mama, basi wacha kufanya isiwe haraka haraka.
Sawa.
Angalau nikasukwe nipendeze mama. Na wewe nataka ujiandae, unipe zawadi.
Ni kweli. Na mimi nialike rafiki zangu waje wajionee mwanangu. Yaani unajua umenitikisia kijiji. Na yule mwanamume anaonekana anakupenda. Hakutaka kuchelewesha mambo. Na kila jambo aliloambiwa na sharti aliyopewa amekubali na akatoa haraka.
Sana.
Tufanye hivi sasa, tuwape angalau wiki moja na nusu. Tuchukue ng'ombe mmoja tukauze, tukununulie sanduku, nguo na vitu vya zawadi vya kuanzia maisha kule kwako mwanangu. Na pia ninachokuomba mwanangu, ninachokuomba uendelee kuwa na heshima hivyo hivyo. Kule unaenda kwenye mji mwingine, unaenda kuanza maisha. Na kule kwenye mji ule mwingine uheshimu yule mama yake na baba yake na hata mawifi zake. Na mawifi si unajua wanakuwa na viherehere. Unawanyenyekea. Ufanye kazi, ushike jembe ulime mwanangu. Unapovuna chakula unamgawia na mama yako. Mama yako anapokuambia kitu chochote umheshimu na umsikilize. Ukipata tatizo lolote ambalo huwezi ukalitatua, kamnong'oneze mama mkwe wako. Sasa hivi yule ndo mama yako. Na pia ninachokuomba mwanangu, ninachokuomba uendelee kuwa na heshima hivyo hivyo kwenye ule mji, na yule baba ndo baba yako, uwaheshimu. Ukiona una jambo lolote limekushinda hata kulitatua, kawaambie mwanangu.
Sawa mama, mi nitafanya hivyo, maana mi mwenyewe nimechukua malezi ulionipa wewe. Umekaa na baba vizuri mpaka amekuacha.
Ni kweli mwanangu.
Sije kuona dosari lolote kwako. Sasa mama, nitajitahidi mama, nitafanya hivyo.